Walikuwa wakizungumza katika hafla ya mazishi ya mwalimu wa JSS wa shule ya Namasanda katika kijiji cha Sikhendu. Mwalimu huyo alitoweka kwa njia tatanishi na mwili wake kupatikana Mto Nzoia. Viongozi wa walimu wakiongozwa na Pius Simiyu wamesikitikia vifo vya walimu hao kwa njia tatanishi.
Na nataka kusema ukweli, mahali Elijah amewekwa si pazuri. Sasa tusidanganye, pastor, mimi na agree na wewe. Na hawa walimu wetu wamekufa sana, maestros. Hata huko Misikhu tunaelekea kuna maestro bado ako mochari. Elijah, ninakwambia kitu moja. Vile umekufa ulivyo, siku ingine nitakuja huko, lakini saa hii hapana. Hao watu walikuua uliwaona, na kama haukuwaona Elijah, roho yako isiwapatie amani. Kama wana bibi, wakati wanaenda kulala na bibi yako, tokea Elijah. Kama watoto wao wanaenda shule, Elijah tokea kwa barabara, sababu Elijah hakukosa, ama namna gani? Na watoto wao wanaposikiza darasa Elijah, ziba masikio, wakuwe wahalifu kama baba yao, sababu wewe wamekulazimisha kufa.
I want to assure my teachers today, JSS, the Union KUPPET is fighting for your independence. There are three classes in the second school, and there are three classes in the JSS, whereby we must fight either to put them as deputies of our own, ama tuwapatie principals of our own.
Kulingana na Elizabeth Wamayeku, mamake marehemu, mwanawe Elijah Wamayeku anashukiwa kuuliwa na msaidizi wake mwezi jana kabla ya kuutupa mwili wake Mto Nzoia, na kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kimilili kwa uchunguzi zaidi. Baadhi ya viongozi wa kisiasa waliohudhuria hafla hiyo wametaka vitengo vya usalama kuimarisha usalama ili kupunguza mauaji na kusisitiza haki kwa familia ya mwalimu Wamayeku.
I want to ask you, our daughter, that the sanctity of life is sacred and it is enshrined in the Constitution of Kenya. Sisi hatutaki kupoteza walimu kiholela. They are the ones who shape the society, na hao ndio wanatuchungia hawa vijana wetu na watoto.
Saa zingine sisi ndio tunaonesha wanasiasa tabia mbaya. Sisi kama walimu tumeumia kabisa. Hatungependa watu wachukue nafasi ya matanga ya mwalimu kucheza siasa. Tumepoteza mwalimu kule Homa Bay, tumempoteza huyu hapa. Tukitoka hapa tunaenda mlimani. Mtu roho chafu aliingilia jamii ya walimu akachoma mama na watoto wawili. And that is what we are going through as teachers.
Ilikuwa pigo kubwa kwetu kama familia ya Namasanda. Tulipenda mwalimu sana. Tuliona kwamba Mungu angemuongezea miaka, lakini yule aliyetenda, tunasema ya kwamba haki ipate kutendeka.
Nikiripotia Dira ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Barasa.